Zilizo sawa na zile zisizo sawa.
It would even tell you what websites are okay to browse and which ones should be banned.
Na inatia ndani orodha ya tovuti ambazo unaweza kuziangalia na zile ambazo ni marufuku.
Now, don't raise your hands, but how many of you think that you would like to have something like that?
Msiinue mikono yenu, lakini fikiria tu, ungependa jambo kama hilo?
You know, it's interesting, at one time, Jehovah actually did provide his people with such a release.
Wakati fulani Yehova aliwapa watumishi wake orodha kama hiyo.
It was a complete list of laws, do's and don'ts for Christian living.
Ilikuwa orodha ya sheria na amri ambazo zinaonyesha mambo yasiyo sawa na yaliyo sawa.
And of course, you know it and remember it as the Mosaic Law.
Bila shaka unajua hiyo orodha ni sheria ya Musa.
It was a law that consisted of over 600 laws.
Hiyo sheria ilitia ndani zaidi ya sheria 600 au amri 600.
And it revealed Jehovah's personality to his people.
Ilifunua utu wa Yehova kwa watu wake,
And that, of course, included his most dominant quality of love.
kutia ndani sifa yake kuu, yani upendo.
But as good as that law was, in 33 CE, Jehovah saw the need for a change.
Ingawa hiyo sheria ilikuwa sawa katika mwaka 33 wakati wa kawaida, Yehova alijua kwamba alihitaji kubadili mpango.
And that is when he replaced the Mosaic law with the law of the Christ.
Wakati ule sheria ya Kristo ilichukua nafasi ya sheria ya Musa.
But we wonder, why exactly did Jehovah do that?
Lakini kwa nini Yehova alifanya hivyo?
What is it about the law of the Christ that makes it so superior?
Kwa nini sheria ya Kristo ni bora?
One reason is that the Mosaic law was given to one nation, the nation of Israel.
Sababu moja, sheria ya Musa ilipewa Waisraeli tu, taifa moja.
But people of all nations had the opportunity to come under the law of the Christ.
Lakini sasa nchi zote, mataifa yote yanaweza kuwa chini ya sheria ya Kristo.
Now, just to highlight why that was so significant, turn with me in your Bibles, please, and we're going to listen to the reading of Galatians chapter 3, verses 23 through 25.
Ili tuelewe kwa nini hilo jambo lilikuwa muhimu, acha tusome Wagalatia sura ya 3 mstari wa 23 hadi wa 25. Wagalatia sura ya 3 kuanzia mstari wa 23. Nasema hivi: hata hivyo, kabla ya imani kufika, tulikuwa tukilindwa chini ya sheria, tukiwekwa kifungoni, tukitazamia imani iliyokusudiwa kufunuliwa. Basi sheria imekuwa mtunzaji wetu, ikituongoza kwa Kristo, ili tutangazwe kuwa waadilifu kupitia imani. Lakini sasa, kwa kuwa imani imefika, hatuko tena chini ya mtunzaji.
Now, did you note in verse 24, it likens the Mosaic law to a guardian.
Uliona katika mstari wa 24, Biblia inalinganisha hiyo sheria na mtunzaji au mlinzi.
So the law guarded and protected God's people.
Kwa hiyo hiyo sheria iliwalinda na iliwatunza watu wa Mungu.
It guarded them from the degraded moral and false religious practices of the surrounding nations.
Walilindwa kutokana na mazoea mabaya ya kiadili na dini za uongo za mataifa jirani.
But as good as this law was, Jehovah still had in mind that the law was only meant to be a temporary arrangement.
Ingawa hiyo sheria ilikuwa sawa, Yehova alikusudia hiyo sheria iliendelee kwa muda tu.
Now, how do we know that? How can we prove that?
Tunajuaje?
You notice in verse 24, it says the law was meant to lead the nation of Israel to the Christ.
Unaona kwamba katika mstari wa 24 Biblia inasema kwamba hiyo sheria iliwaongoza Waisraeli kwa Kristo.
But once an individual accepted The provision of the ransom, then the law was meant to go away.
Lakini mtu akikubali mpango wa fidia, hiyo sheria haikuwa na kazi tena.
Once the law had served its purpose, it was no longer necessary.
Wakati hiyo sheria ilitimiza kusudi lake, haikuhitajika tena.
So we're going to discuss two ways that the law of the Christ proves superior to the Mosaic law.
Sasa tutazungumzia njia mbili zinazoonyesha jinsi hiyo sheria ya Kristo ilikuwa bora kuliko sheria ya Musa.
Now, the first significant way the law of the Christ is superior is that it is comprehensive.
Sheria ya Kristo ni bora kwa sababu ni pana.
That means that it is large in scope and it covers a wide area of living.
Inamaanisha kwamba inahusisha sehemu nyingi sana za maisha yetu.
You think for a moment about the Mosaic Law. The Mosaic Law had over 600 laws.
Hiyo sheria ya Musa ilitia ndani amri zaidi ya amri 600.
But yet that still was not enough to cover every situation or every question that may have come up.
Lakini hizo amri hazikutosha kutumiwa katika kila hali.
Now, on the other hand, the law of the Christ has far fewer commands.
Lakini sheria ya Kristo inatia ndani amri chache tu.
Instead, the law of the Christ emphasizes decision-making based on principles.
Inakazia kufanya maamuzi kulingana na kanuni zinazohusika.
Now, let's just talk for a moment about the difference between laws and principles.
Acha tuongee kidogo kuhusu tofauti kati ya sheria na kanuni.
Principles, as we know, are very broad in scope.
Kanuni ni pana.
Laws, however, tend to be a little narrower and more specific.
Sheria ni finyu, inahusu hali hususa.
Now, to give you an example, under the law, the Israelites had to tithe.
Kwa mfano, katika hiyo sheria ya Musa, Waisraeli walilazimishwa kutoa hizo sehemu 10.
So that meant they had to give a tenth of the things that they owned in order to support the temple and the priesthood.
Walihitaji kutoa 10% ya mali yao ili kutegemeza ibada safi hekaluni.
But when the law of the Christ came in the first century, Christians didn't have to tithe anymore.
Lakini sheria ya Kristo ilipofika, Wakristo hawakuhitaji kutoa sehemu 10 tena.
So instead of being told specifically what to give, well, now they were to live their lives based on a broader principle.
Kwa hiyo badala ya kuambiwa walihitaji kutoa kiasi gani, waliweza kutumia kanuni.
In 2 Corinthians chapter 9, verse 7, they were told, let each one do just as he has resolved in his heart.
Katika barua ya pili kwa Wakorintho waliambiwa kutoa kulingana na jinsi ambavyo waliazimia moyoni.
So now when you think about that, which one of those would you prefer?
Ipi ni bora?
Would you prefer being told what to give or being encouraged to give from your heart according to your circumstances?
Ungependelea kuambiwa unahitaji kutoa kiasi gani au ungependa kutoa kwa hiari kutoka moyoni?
So can we understand and see how the law of the Christ would be superior?
Kwa hiyo je, tunaweza kuona kwa nini sheria ya Kristo ni bora?
It allows us to show the depth of our feelings for Jehovah, and then we're moved to do our best to serve him.
Inaturuhusu kuonyesha hisia zetu kumwelekea Yehova.
Principles are also superior because they help us to think.
Kanuni ni bora pia kwa sababu zinatusaidia kusitawisha uwezo wetu wa kufikiri.
Now, we'll just prove that with a simple illustration.
Na tutaonyesha hiyo kwa kufikiria mfano.
Just curious, by show of hands, how many of you here drove today?
Tafadhali inua mkono wako ikiwa ulifika hapa kwa gari.
Now, as you drove here, when you approached a red light, what did you do?
Na ulipokuwa ukikaribia taa nyekundu, ulifanya nini?
Now, hopefully you stopped, or at least you were supposed to.
Bila shaka ulisimama au ulipaswa kusimama.
Right? Because that's the law.
Hiyo ndio sheria.
We don't even have to think about that.
Huhitaji kufikiri.
But what do you do when you approach a yellow light?
Namna gani ukifika na hiyo taa ni ya rangi ya manjano?
Well, now that requires a little thinking, doesn't it?
Sasa unahitaji kufikiri utafanya nini.
You have to sit and think, how fast am I going?
Ninaendelea kwa mwendo gani?
How far am I from the intersection?
Niko mbali na hiyo taa?
When exactly did the light turn yellow?
Taa ilibadili lini?
Is my wife in the car?
Je, mke wangu yumo garini?
Just kidding. But you think about that for a moment. Would you be more prone to wait at a yellow light if you were by yourself than if you had children or someone in the car with you?
Fikiria hilo. Ungependelea kusimama kama kuna abiria katika gari lako kuliko kama wewe uko peke yako?
Isn't it interesting how we might have to think things through?
Tunahitaji kufikiria hali.
But it helps us to see that a red light could be likened to a law.
Hiyo taa nyekundu inaweza kulinganishwa na sheria.
But the yellow light could be likened to a principle that requires careful thought.
Lakini taa yenye rangi ya manjano inaweza kulinganishwa na kanuni ambazo inahitaji tufikirie.
So the point is, we have to examine our own personal situation and then accept responsibility for our decisions.
Kwa hiyo tunahitaji kufikiria hali yetu ya kibinafsi na kubeba mzigo wetu wa kufanya maamuzi.
You see, no one else can make those decisions for us.
Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutuamulia.
Jehovah is not going to provide us with specific rules in every situation to tell us what we can and cannot do.
Yehova hatatuambia katika kila hali jambo ambalo tunapaswa kufanya au kuepuka.
Instead, he has confidence in each of us that we will focus on Bible principles.
Badala yake, anatuamini kwamba tutatumia kanuni za kimaandiko kufanya maamuzi yetu.
He has confidence that we will work to think the way that he thinks.
Anatuamini ya kwamba tutajaribu kufikiri jinsi yeye anavyofikiri.
And of course, if we do that, then he's confident that we're going to make the right decisions.
Na tukifanya hivyo, Yehova anajua kwamba tutafanya maamuzi mazuri.
The Bible gives us the example of Joseph refusing the immoral advances of Potiphar's wife.
Biblia inatuambia mfano wa Yosefu ambaye hakushawishiwa na mke wa Potifa.
And as we know the story, every day she did what she could to try to seduce him.
Siku moja baada ya siku nyingine alijitahidi sana ili alale pamoja naye.
And of course, there was no written law at the time that said that Joseph could not accept her advances.
Wakati ule hakuwa na sheria iliyoandikwa inayosema kwamba kufanya hivyo ingekuwa marufuku.
But we know Joseph was a thinker.
Lakini Yosefu alitumia uwezo wake wa kufikiri.
He was well aware of the principles of marital faithfulness.
Alijua kabisa kanuni za uadilifu zinazohusika.
Turn with me in your Bibles, please, and we're going to listen to the reading of Genesis chapter 39, verse 9.
Acha tusome pamoja katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 na ule mstari wa 9. Mwanzo sura ya 39 na ule mstari wa 9. Inasema, hakuna yeyote aliye mkuu zaidi yangu katika nyumba hii, naye hajanikataza kitu chochote isipokuwa wewe, kwa sababu wewe ni mke wake. Basi ninawezaje kufanya uovu huu mkubwa na kwa kweli nimtendee Mungu dhambi?
You notice what Joseph said, how can I commit this badness and actually sin against God?
Ona maneno ya Yosefu, alisema, ninawezaje kufanya uovu huu mkubwa na kwa kweli nimtendee Mungu dhambi?
You see, he didn't reason, well, I am a foreigner.
I am far away from my family.
Hakufikiri, mimi ni mgeni katika nchi hii, familia yangu iko mbali.
You see, he didn't think, well, there's no one else here that's encouraging me to do what's right, so who would even know if I gave in to her advances?
Hakufikiri kwamba hakuna mtu ambaye ananichochea kufanya yaliyo mema, labda hakuna mtu ambaye atajua.
You see, Joseph didn't think that way because his actions were based on scriptural principles.
Yosefu hakutenda hivyo, hakufikiri hivyo kwa sababu matendo yake yalitegemea kanuni za kimaandiko.
You see, Joseph didn't have a law, but because he thought it through, he really didn't need one.
Yosefu hakuwa na sheria iliyoandikwa, lakini kwa sababu alikuwa na kanuni, hakuhitaji sheria.
Because he well knew God's standard for marriage.
Alielewa kabisa viwango vya Mungu kuhusu ndoa.
He knew it was one man for one woman, the two becoming one flesh.
Alijua kwamba kiwango cha Mungu ni kwamba mwanamume mmoja na mwanamke mmoja wanapaswa kuwa nyama moja au mwili mmoja.
So he knew it would be a sin to have relations with this woman because of his love for Jehovah.